Ni zenye rutuba na kudondosha mate, na wala si kosa kusema lingalikuwa soko hili ungalizinunua bila wasiwasi, lakini si mto, si kisima, si bomba. Ni maji taka ya jiji nzima la Nairobi, maji machafu yaliyoelekezwa kando, lengo likiwa ni kuelekeza kwingine, kukulisha wewe unayatazama kwa kusonya. Labda wajiuliza, hebu basi tabaradi.
Ndio tunalima naye, kuongea uongo ni baya. Tunatega ndio hii majani ikue haraka tuone ya kukata.
Wamelima lakini mboga zenyewe hawali, na wanalima na wanauzia watu.
Hiyo inalea chakula haraka haraka na tunauzia watu.
Si hoja basi kuwe na ukame au kuwe na mvua, majira hapa hayabaini taswira ya shamba hili. Kijani kibichi ndiyo rangi ya shamba hili lililoko mkabala na barabara ya Kangundo, eneo la Njiru, la zaidi ya ekari 100. Si sukuma, si terere, si spinach, mboga za kila aina hapa utazipata, na kilimo hapa kimenoga vilivyo. Mimea hapa ina kimo kisicho cha kawaida. Hizi hapa ni ndoma, mimea mirefu kuliko hata kimo cha binadamu, na hii si hali ya kawaida. Kina mama hapa wako kazini kuchuna mboga hizi,
Unajua mtu anaendanga na stoko yake.
mmoja baada ya mwingine kuzipakia vilivyo na hatimaye kuzisafirisha hadi sokoni. Soko si Njiru pekee, umenoa. Soko ni kila pembe ya jiji nzima la Nairobi.
Supermarket ni nyingi za Kayole na Umoja na hata hizi zile ziko huku town zote. Mboga zinatoka hapa na ndio wanakula.
Si tunauza huko Gikomba kufanga fanga.
Ingine inaenda Murang'a.
Ati tinajuaje? Kwa hili town mnakulaje? Si mnakula hii?
Na mambo bado, biashara yenyewe imenoga.
Ukisema ni ya sewage hautanunuliwa, labda useme ni ya ushago.
Biashara iko aje?
Si mbaya. Ukisema ni ya sewage wewe utarudi nazo nyumbani ukakule.
Kwani unatupiga picha?
Hii si kazi iliyoanza jana, ni kazi iliyo na miongo kadhaa hapa.
Hapa mimi nimelima zaidi ya miaka 20.
Niko na miaka karibu 30 na kitu.
Wanalima hapa na hawa watu ni zaidi wa 20,000.
Liwe liwalo, wenyeji wa jiji wamefurahia supu ya mboga, kwani si kwenye maduka ya supermarket, si yale ya rejareja, mboga hizi utazipata.
Ukienda soko wewe unachukua tu na unaenda kupika. Hata hawa watu wakubwa wanaweza kuwashaikula.
Je, kuna hatari yoyote kiafya? Basi usikose kujiunga nami hapo kesho kwa maelezo zaidi. Kiingiacho mjini husemekana kwamba si haramu, lakini kwa mara ya kwanza nitakaidi msemo huo, kwani mbali na kuwa suala hili ni haramu, linaathiri siha ya mamilioni ya wengi wanaoishi mijini. Huenda hata wewe unayetazama Citizen usiku wa leo. Job Mwaura, Citizen Nipashe, katika eneo la Njiru hapa jijini Nairobi.